Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni siku nyingine nzuri kabisa. Hii ni MCL Magazetini kutoka hapa MCL Digital. Karibu sana. Naamini umeianza asubuhi yako vyema kabisa. Karibu sana. Hii ni MCL Magazetini na kujuza kwa ufupi vichwa vya habari vilivyopewa uzito ama kipaumbele kwenye magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen na gazeti Mwanaspoti. Karibu sana. Leo Mei 17 mwaka 2019, kuna habari gani kwenye magazeti haya? Tuanze na gazeti la Mwananchi. Jina langu naitwa David Moses. Katika gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele kabisa, utakapolipata siku ya leo utakutana kichwa cha habari kikisema Ndugai alianzisha tena bungeni, asema PAC inapitia hesabu za ofisi ya CAG zilizokaguliwa, lakini atangaza kumsimamisha Masele bunge la Afrika. Aliyemuua dada yake hahukumiwa kunyongwa. Ni kichwa cha habari utakipata katika gazeti la Mwananchi. Pata nakala hiyo upate undani wa habari hiyo. Lakini kijamii, habari ya kijamii katika gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele, kichwa cha habari utakutana nacho kikisema mafuriko yaua watano, lakini maelfu hawana pa kuishi. Pata nakala ya Mwananchi kupata undani wa habari hiyo. Lakini tunaambiwa Wizara ya Ulinzi yaomba bajeti ya shilingi trilioni 1.8. Mwananchi takujuza kiundani zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi kuomba bajeti ya trilioni 1.8. Tuachane na gazeti Mwananchi, twende upande wa gazeti dada la Mwananchi, gazeti la Thecitizen linalohaririwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen siku hii ya leo Mei 17 mwaka 2019, NEMC ya watoza faini Acacia shilingi bilioni 5.6, lakini serikali ya sita kutoa bilioni 100 kwa ajili ya mradi wa Sagot. Figisu juu ya sakata la kuitwa kwa mbunge wa bunge la Afrika, lakini Ndugai aivaa tena ofisi ya CAG. Ni kwa ufupi tu kwa muktasari katika gazeti la Thecitizen. Tunalo gazeti la michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloongoza kwa habari za michezo na burudani hapa nchini, gazeti namba 1 Mwanaspoti siku ya leo Mei 17 mwaka 2019. Hawa Simba wapeni kombe lao tu, Boko Okwi kama kawa, yani bado nne tu. Anakuambia bado nne tu fresh. Lakini anakuambia katika gazeti la Mwanaspoti kurasa ya mbele kichwa cha habari kinasema Zahera kafuata mashine Benin. Yanga mpo, Makambo hatua rasmi Horoya FC. Kimataifa utapata habari ikisema kuna dogo anaitaka jezi ya Hazard, Chelsea the Blues. Pata gazeti la Mwanaspoti kupata undani wa habari hizo siku hii ya leo Mei 17 mwaka 2019. Naam, unavyotazama sasa magazeti haya yako mtaani kwako. Nyanyuka, nenda kwenye meza za magazeti, pata nakala moja kati ya hizi, kibidi zote uweze kujipatia habari kiundani zaidi. Ukitembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter za magazeti haya, unaweza kupata undani wa habari hizi pia. Tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen na tovuti ya Mwanaspoti pia zitakupa undani na zitakuchimba zaidi kuingia ndani ya habari hizi kiundani zaidi. Naam. Kituo unachokitazama ni MCL Digital. Endelea kuungana na sisi, subscribe, jiunge na wengi waliochagua MCL Digital kujipatia habari za uhakika na habari zenye ufasaha. Subscribe chini ya video hii tuungane pamoja. Leo ni Ijumaa, ni kutakia maandalizi mema ya weekend. Na sisi tunaendelea kujiandaa na weekend. MCL Digital, subscribe tuungane kwa pamoja. Good morning, nikutakie weekend njema.
Subscribe MCL Digital.